More music at meandvibes.com.
Jukumu jaribu kuweka mpira ambao anaukimbilia tena Dickson Ambundo dhidi ya Kibwana Shomari, amewin battle ile Dickson. Mbundo jaribu kuweka mpira moja ndani kwa kamata Metacha ule mtoko. Metacha Boniface Mnata atawabeba kwa mbeleko gani wananchi kwa uzembe huwa dakika ya tatu. Saif Abdallah Rashid Karihe anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Seif Karie afunge bao lake la 4 kwa msimu huu kwenye mpira ambao ulionekana kama hauna madhara hivi.
Pembeni akiwekewa TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
Alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
Pamoja kwa bila. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza foul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo Yanga,
Pale aliposimama mlinda mlango Aaron Kalambo, wanachojiuliza wana Dodoma, ule mpira ulipita pita vipi? Ulikwenda kupita pale pale ambapo alisimama mlinda mlango akiweka mguu wake karibu kabisa na mlingoti wa goli. Saido Ntibazonkiza, Dickson Ambundo amekwenda kucheza foul, ni free kick kwa wananchi. Kibwana Shomari, Saido Ntibazonkiza weka mpira moja ndani huko, nafasi! Guess who? Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia someni jezi nambari 3, ikiandika bao la tatu kwa wananchi, na wakienda kuserebuka pembeni kule. Sasa imebainika tui na maziwa vinafanana rangi tu na si vinginevyo. Wananchi wakirejea tena ubabeni, majukwaa yakiwa yamechangamka. What a pass, what a finish! Bakari Nondo Mwamnyeto na bao la tatu kwa Young Africans.
nafasi nzuri zaidi ambayo alikuwa nayo akiataki lango, Saido Ntibazonkiza aliiweka na Bakari Nondo Mwamnyeto akaunga moja kwa moja, gloves za Alon Kalambo zikakataa kupokea na nyavu zikatikisika.